Anasema anawauza mataifa kwa ukahaba, anauza jamaa za watu kwa uchawi. Madhara ya nguvu ya giza inapokuwepo ndani ya mji, madhara yake ni yapi? Uchawi ni nguvu, uchawi ni giza. Uchawi kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Unapoona kuna uchawi, ukahaba upo. Unapoona kuna uchawi, ukahaba upo. Na ukiona kuna ukahaba mwingi, ujue kuna uchawi mwingi katika kila eneo. Ukiona mtu anasukumwa na nguvu ya ukahaba, anapenda mambo ya ukahaba, anapenda mambo ya ulimwengu huu. Biblia inasema katika nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiotaka kumpenda Mungu. Kwa Biblia inasema kumpenda Mungu kunakuja na lile pendo ambalo mtu huzaliwa nalo, ambalo kupitia kazi ya msalaba Yesu alileta. Sasa nisikilize, wewe ambao uko mtandaoni, wewe ambao unasikiliza kwenye TV, unasikiliza online, sikiliza. Yamkini kuna mambo unayaona yanaenda sivyo katika familia, kuna mambo yanaenda sivyo katika taifa, kuna mambo yanaenda sivyo katika jamii yako inayokuzunguka ama katika kazi zako. Nisikilize, nguvu ya giza ya ukahaba, nguvu ya giza ya uchawi ambayo inaleta mafarakano, inaleta uharibifu, inaleta chuki, inaleta mambo kutokwenda sawa. Hii nguvu ya giza husukumwa na pepo ambao wamepewa kumiliki na kutawala anga ama mipaka fulani katikati ya maisha ya watu. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza kuwa anaota ndoto za majini mahaba. Inawezekana ni mwanaume ama ni mwanamke. Kazi ya ufalme wa giza kukuletea ama kuota hizo ndoto zina madhara gani au zinakuwa na impact gani? Nisikilize, mara nyingi watu wanapoota ndoto za majini mahaba, kazi ni kazi ya huyu mwanamke aitwaye kahaba mzuri awauzae mataifa kwa ukahaba wake na jamii na lugha na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kumbe uchawi na ukahaba hufanya kazi pamoja. Uchawi na ukahaba hufanya kazi pamoja. Tunapoona kuna ukahaba, tunauona uchawi. Tunapoona uchawi upo, tunauona ukahaba upo. Kwa nini? Kwa sababu jamii nyingi za watu zimekamatwa na hii roho. Kama amesema katika Ufunuo, watu wanaweza wakauzwa mili yao, wanaweza wakauzwa na roho zao. Ni nani anayeuza na nani anayenunua? Lazima kuna watu wanahusika, kwa sababu biashara yoyote inahusika na watu. Biashara yoyote inahusika na watu. Lakini watu hawa ni watu gani? Ni watu ambao wana utaalamu wa mambo ya rohoni. Nisikilize, hii biashara ya miili na roho za wanadamu, kama ambavyo tuliona walikuja watu wa koloni wakawa wananunua watu katika bara letu la Afrika, wakawa na slave trade. Ndivyo ambavyo ulimwengu wa roho pia wapo watu wanahusika na slave trade ambao ni miili na roho za wanadamu. Nisikilize wewe unayetazama na kunisikiliza. Iko hivi, mtu anapoota ndoto za majini mahaba, tunaona kabisa majini mahaba kazi yake ni kuleta uzao wa mashetani katikati ya uzao wa mwanadamu. Kwa hiyo unapoota ndoto za majini mahaba, unapoota ndoto za majini, unakuwa kwenye usingizi, unashangaa unashiriki tendo la ndoa na mwanaume usiyemjua ama na mwanamke usiyemjua. Lengo lake ni kuunganishwa ulimwengu wa roho. Biblia inasema katika Mithali, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Lakini pia anasema usimpe mwanamke nguvu zako. Majini mahaba yanapokuja, maana yake ni kuja kuiondoa ile akili, kuja kuondoa ile hekima, kuja kuondoa ule ufahamu, kuja kuondoa ule utashi ambao unakuwa nao, ambao ni tunda la Roho Mtakatifu. Sasa kama unataka ushinde nguvu za giza za majini mahaba ama ukahaba ama uchawi, lazima uanze kujua wapi ambapo wewe kama wewe unafeli kuhusiana vizuri na Mungu. Kwa nini nimekwambia? Kwa sababu kwamba unapohusiana na majini mahaba, unapohusiana na hizi roho chafu, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Kwa nini? Ampendaye ulimwengu, ampendaye dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Nisikilize, tunaanzaje kumpenda Mungu na kuchukia mambo ya uchawi na mambo ya uganga, kuchukia mambo ya ufalme wa giza ama kuchukia ulimwengu? Sikilize, Unapoanza kuhusiana vizuri na Mungu kwa njia ya maombi ama kwa njia ya kuliweka neno ndani ya moyo wako na kuliweka katika matendo, hapo huwa ni hatua ya kwanza ya kupata mabadiliko na kuanza kushinda. Lakini iko nguvu sasa ambayo huachiliwa katika Roho Mtakatifu unapokuwa katika wakati wa fellowship ama wakati wa mahusiano yako na Roho Mtakatifu, ama unapokuwa katika worshiping na Roho Mtakatifu. Nisikilize, nguvu inayozaliwa katika maombi, nguvu inayozaliwa katika mahusiano na Mungu, hiyo ndio inayokupa kushinda. Maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa ile nguvu. Ile nguvu ipi ambayo anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani? Njia ya imani. Imani inakujaje? Katika Efeso 12, 6:12 anasema zaidi ya yote twaeni ngao ya imani. Kwa nini akisisitiza sana kuitoa ngao ya imani? Kumbe imani imebeba package ambayo itakupa wewe kufunguliwa, itakupa wewe kufanikiwa, itakupa wewe kushinda dhidi ya ufalme wa giza. Kwa nini? Unapokuwa na imani, imani ambayo imeshiba neno la Mungu, imani ambayo imejaa nguvu za Mungu, ambayo inazaliwa kwa njia ya maombi na neno. Biblia inasema walimshinda shetani kwa njia ya damu ya mwanakondoo na kwa neno, na kwa neno. Point yangu ni kwa neno, kwa neno la ushuhuda wa ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa nini anasema walimshinda kwa neno la ushuhuda? Kumbe tu damu haitoshi, inahitaji kuwa na ushuhuda mzuri. Naposema ushuhuda mzuri, maana yake outer appearance yako au muonekano wako ama ushuhuda wako wa nje ukoje. Mahusiano yako ya ndani na Mungu yanaashiriwa na vitu unavyoviishi huku nje katika mwili. Kama unaweza ukaishi katika mwili na maisha matakatifu, basi ujue kumbe asili yako ndani yako kuna chemchemi ama kuna element ya kumpenda Mungu. Kwa sababu kitu gani kinakusukuma kuwa na utakatifu nje wakati hauko vizuri, hauhusiani na Mungu, labda hauna maombi, lakini kuna hofu unayo. Hiyo ni kwa sababu umezaliwa katika chembe ambayo haiharibiki, umezaliwa katika mbegu isiyoharibika. Nisikilize mpenzi mtazamaji, hivyo hivi point yangu ni hii. Kwa nini tunahitaji kushughulikia uchawi ama kushughulikia uganga ama kushughulikia mapepo na majini? Kwa nini? Kwa sababu yanahusika kabisa na kuuza maisha yetu, kuuza baraka zetu, kuuza mafanikio yetu, kuuza nyota zetu. Ndio maana unaona kuna watu wanaenda kwa waganga kwenda kutafuta nyota. Why? Kwa sababu wanajua huyu mwanamke anaweza akawapa hiyo nguvu. Tunapomzungumzia huyu mwanamke, huyu ni Mungu mke ambaye anasema katika Wakorintho, yule Paulo wakati ameenda kule Efeso, anaenda kuondoa ile roho iliyokuwa inategemewa na wakuu na makuhani, iliyokuwa inategemewa na wafalme, ilikuwa inategemewa na wafanyabiashara, ile ambayo anasema ni Mungu wa Efeso, Mungu wa Artemi, Mungu mke. Inawezekana hata wewe hujajua kwamba uchumi wako umekamatwa na Mungu mke kwa sababu hauhusiki na matambiko, hauhusiki na kutoa sadaka kwenye madhabahu ya miungu, na ndio maana unaweza ukahangaika sana. Kwa nini? Kwa sababu hauna madhabahu yoyote unayoitegemea. Lazima uwe na madhabahu unayoitegemea, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa kama maisha yake hayana muunganiko na madhabahu yoyote. Kama hauna madhabahu ya Mungu, una madhabahu ya shetani. Hii ni automatically, hata kama haujui, lakini ipo sign ambayo utaweza kuigundua kwamba kuna mambo hayaendi, kuna mambo yanafanyika kwa sababu madhabahu ya Mungu Artemi imekukamata. Kwa nini? Watu wengi, hata waombaji wengi, hata watu walioko kwenye dini, hata walioko kwa makanisani, wamekuwa na wakati mgumu sana wa kiuchumi wao, kwa sababu kuna asilimia zinapungua kwa upendo kwa Mungu wao wanayemwabudu. Kwa nini? Kwa sababu wana mashaka na huyo Mungu, wanadhani labda wakijikomiti kumtumikia Mungu kama ambavyo anasema katika Ayubu 36 ya kwamba wakipisha katika kumtumikia Bwana, wakipisha katika kumtolea Bwana, ndipo watakapoyapisha mafanikio yao kwa ajili ya kuja kuwaneemesha. Anasema kama wakisikia sauti Yangu na kunitumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa. Unataka ufanikiwe, unataka uyaone maisha yako yakibadilika, unataka uone unakombolewa kutoka kwenye kuuzwa, kama ambavyo amesema kuna midalasini, kuna ng'ombe, kuna Mariamu, kuna ngano, kuna unga mzuri. Hayo yote ni masoko kama masoko mengine ambayo unayaona, ni maduka kama maduka mengine unayoyaona nje. Lakini cha ajabu kabisa anasema na mimi na roho za wanadamu. Ile Ufunuo 18:13. Kwa nini anasema na mimi na roho za wanadamu? Wanaponunua mili, wanaponunua roho, wanauza maisha ya mtu, kwa sababu maisha yako yamefungwa katika mwili na katika roho. Katika roho ndio wewe mwenyewe, ndio uhalisia wako. Kwa hiyo maisha unayoyaishi nje ndio uhalisia wako wa ndani. Kwa hiyo lazima upige hatua ya kujichomoa kutoka kwenye mikono ya adui, kutoka kwa huyu mwanamke na huyu mungu mke ambaye anawauza, anawakamata watu maisha yao, anawauza kwa uchawi wao. Why? Kwa sababu anataka watu wengi wawe na uzao wa mashetani katikati ya uzao wa mwanadamu. Sasa nisikilize, jini mahaba yamekuja na yameleta madhara makubwa. Nisikilize ewe mwanamume ambaye hupendi kukaa na familia yako, kukaa kwenye ndoa yako, hupendi kukaa na kuhudumia kwa familia yako na ndoa yako. Nisikilize, yamkini umekamatwa na jini mahaba, umekamatwa na huyu mungu Artemi ambaye anawauza watu miili na roho zao, anawauza kwa ukahaba, anawauza kwa uchawi. Nisikilize, wachawi wamekukamata ufahamu wako. Yamkini ni mchawi ambaye umehusiana naye, mwanamke mchawi huyu ambaye umehusiana naye amekufanya uondoe ufahamu wako kwenye ndoa, uondoe ufahamu wako wa kumpenda mke. Ule upendo wa kwanza uliokuwa unampenda mke wako umeondolewa kwa sababu ya kuunganika na huyu mwanamke wa kipepo, mwanamke wa kichawi. Ndio majini mahaba yamekuja yakazini na wewe yakaondoa upendo wa kwanza wa ile ndoa yako uliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi. Biblia inatuambia tusimpe nafasi Ibilisi. Kwa nini Yesu alituambia tusimpe nafasi Ibilisi? Anajua kabisa ya kwamba maamuzi yako ndio mlango wa roho yoyote kukujia, aidha roho chafu ama roho mtakatifu. Nisikilize, kama kuna roho mchafu ambaye anaitwa jini mahaba, ameuza maisha yako, ameuza mafanikio yako, ameuza ndoa yako, lazima mruhusu roho mwema, Roho Mtakatifu wa Mungu aje kwako ageuze maisha yako. Haujaamua, huwezi ukaona mabadiliko. Unaweza ukaenda katika vituo mbalimbali vya ushauri saa kwa ajili ya kushauriwa ndoa yenu ipate kurudi vizuri, lakini pamoja nao, kama hakuna Mungu ndani, inawezekana ikawa ni ngumu sana kurejesha pendo la kwanza. Wanaume wengi wamekamatwa na huyu mwanamke kahaba, wamekamatwa na nguvu ya uchawi. Makahaba wengi ambao tunawaona leo mtaani, tusiwachukie, ila tunahitaji kuwaokoa kwa namna moja ama nyingine, kwa njia ya nguvu ya Injili tu. Kwa nini? Kwa sababu kama wameweza kuenda mpaka kwa wachawi, wamenunua uchawi wa mvuto wa kumvuta mwanaume. Mwanaume anapokamatwa na huyu kahaba nje, kwa sababu ya yale madawa na majini yamevuviwa juu yake, mwanaume hawezi kujichomoa kwa nguvu zake mpaka amekutana na nguvu ya Mungu tu. Wewe mwanaume ambaye hupendi kukaa kwenye ndoa yako, nisikilize mwaka huu. Mwaka huu unahitaji nguvu ya Mungu itawale kwako. Mwaka huu unahitaji nguvu ya Mungu itawale ndoa yako. Mwaka huu unahitaji Mungu atawale familia yako. Rudisha pendo lako la kwanza, rudisha uzuri wako uliokuwa nao kwa mke wako. Anza kumuona mke wako upya, usichukie anapokuonya, anapokuleta karibu kwa ushauri au kwa maneno mazuri, kwamba tabia hii uliyoianza ya kutokujali familia, kutokujali mtoto, kutokujali mahusiano yako ya ndani na mkeo, usichukie. Ni Mungu anasema naye ili kwamba upate kusaidika. Kwa nini? Mwanamke wa kichawi aitwaye majini mahaba, aitwaye bibi wa ukahaba na bibi wa mambo ya uchawi, yumo ndani ya wanawake leo, au makahaba unaowaona nje.
Wamebeba hii roho ili wapate kukukamata wewe usijali familia yako. Na kwa kimsingi sasa ni kwamba umeanza kuleta uzao wa mashetani bila kujua, bila kujua. Unapoanza kuhusiana na makahaba nje, umeanza kusaidia ufalme wa giza kuleta uzao wa mashetani katikati ya uzao wa mwanadamu. Sasa wewe ambaye yamkini umejikuta unachukia mume wako, umejikuta unachukia ndoa yako, umejikuta upendi watoto wako, hiyo ni dalili ya kwamba jini mahaba au mwanamke huyu wa mambo ya uchawi na mambo ya ukahaba amekukamata, na kwa sababu hiyo ameiuza ndoa yako, anakutazamisha mwanaume mwingine ili upate kuendeleza kazi na mission ya ufalme wa giza kuleta uzao wa mashetani katikati ya uzao wa mwanadamu. Unapokuwa umeingia katika nguvu hii, ni nguvu ya Mungu tu itakayoweza kukusaidia. Wapo washauri ndio, wapo watu wapatanishi ndio, lakini wanahitaji kuwa na nguvu ya Mungu itakayoambatana nao ili kukuleta katika kufunguliwa. Pokea neema ya kufunguliwa kutoka kwenye jini mahaba, kutoka kwenye ufalme wa giza, kutoka mahali ulikouzwa ndoa yako, kutoka ulikouzwa mahusiano yako. Kuna watu mna mahusiano kila wakati mnachumbia na kuachika au mnachumbiwa na kuachika. Why? Kwa sababu kazi ya kuzimu ni kuhakikisha ndoa nzuri haipatikani, ni kuhakikisha watu hawatulii kwenye ndoa, ni kuhakikisha watu hawapati ndoa iliyo na baraka, ili mfalme wa giza apate kupitisha ajenda yao ya siri ya kuleta uzao wa mashetani duniani. Na nisikilize, kwa nini ninazungumza hiki? Usiku Bwana alinichukua katika maono akanionyesha vita kali sana nyakati na mwaka huu. Moja ya vita kali ambalo kanisa ama na watu wanaompenda Mungu watakachopambana nacho sana ni kwa habari ya mwanamke kahaba. Ameachilia roho za uchafu sana, ameachilia roho za uchafu, ameachilia roho za uasherati, roho za uzinzi, ameachilia roho za ulawiti, roho za ushoga, ili watu wapate kuleta uzao wa mashetani katikati ya uzao wao. Nisikilize, tunahitaji neema ya Mungu na moto wa Mungu ili kuresist, ili kuzuia ama kushindana na hii nguvu iliyoachiliwa na kuzimu kupitia huyu mwanamke kahaba, yani Mungu mke ambaye anawauza mataifa katika miili na roho zao kwa ukahaba wake na uchawi wake. Lazima tushughulikie uchawi kwenye familia, lazima tushughulikie uchawi kwenye mitaa, lazima tushughulikie uchawi kwenye jamii zetu ili maisha yetu yawe salama. Tusiposhughulikia hatuwezi tukaweza kufanikiwa. Ndio maana moja ya vita ambayo Eliya ilimfanya mpaka akimbie na kuomba kufa, yamkini wewe unaomba kufa, ni kwa sababu mwanamke Yezebeli ambaye ndio kama huyu kahaba anakukimbiza ulimwengu wa roho ili usifanikiwe. Nisikilize, Eliya alikaa kwenye jangwa na kuomba na kuitafuta nguvu ya Mungu, lakini alikimbia mbele ya nani? Ya huyu mwanamke Yezebeli, mke wa Ahabu, ambaye alienda kuoa kwenye nyumba ya Mungu Baali ambayo ilikuwa ndani ya taifa la Israeli. Nisikilize, inawezekana kwenye jamii yako wewe ukawa ni mtu ambaye huendi kwa waganga, huendi kwenye mambo ya uchawi, hutegemei mambo ya ushirikina, lakini kuna ndugu zako ambao wako wanategemea mambo ya uganga na mambo ya ushirikina, na wamejaribu kukuingiza lakini wameshindwa. Na kwa sababu hiyo sasa maisha yako unahitaji kuendelea kukaa kwenye moto wa Mungu ili upate kusaidika, kwa sababu watakapokupata tu kwamba kuna mahali umeanguka, wataingiza yote ambayo walishindwa kuyaingiza kwako. Ndio maana kuna watu wengi waliokoka, walipoendelea sana wakaja kupata kuanguka, walipoanguka hawakuweza kuinuka kabisa. Na wengine tunawafahamu, wengine ni wachungaji walikuwepo, walikuwa na uchungaji mzuri, lakini walianguka. Walipoanguka hawakuweza kuinuka tena, mpaka leo hawataki hata utumishi. Unadhani kwa nini? Kwa sababu ya huyu Mungu mke alifanikiwa kuangusha na kuwauza utumishi wao. Wewe unaweza ukawa unajiuliza namna gani umeuzwa. Nisikilize, Kama kuna ndugu yupo anaenda kwa waganga, anaweza akakuuza. Kama kuna ndugu anategemea mambo ya uchawi, anaweza akakuuza. Lakini kama uko na neema ya Mungu na moto wa Mungu, unampenda Mungu, umekaa kwenye upande wa Mungu, lazima hautapatikana nao. Zaidi watakutafuta, hawatakuona, na hata wakikuona watalazimika wapigwe wao. Mpenzi mtazamaji, naitwa Apostle Moses wa huduma ya utukufu wa mwisho chini ya baba yangu Nabii D.L. Wanjeni, LGM Heaven on Yes. Tuko katika mji wa Lamadi, Simiyu, Busega. Nikukaribishe kwa kipindi kingine kitakachofuata, na hapo unaweza ukatupigia simu kama unahitaji huduma ya maombezi na maombezi 0744104995. Narudia tena 0744104995. Swali lolote ambalo utahitaji kuuliza kwenye kipengele hiki nitakuwa tayari kukujibu. Mungu akubariki sana.